Jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia raia mmoja kutoka Burundi anayeishi katika kijiji cha Busongola, kata ya Bulamata, wilayani Tanganyika mkoani Katavi kwa kumiliki mtambo wa kutengeneza silaha aina ya gobore na risasi zake kinyume na taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga amewaambia waandishi wa habari mjini Mpanda kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa akitengeneza silaha hizo na risasi zinazodaiwa kutumika kwenye vitendo vya kihalifu ikiwemo ujangili.
Mtu mmoja ambaye jina tunalihifadhi, huyu ni raia wa nchi ya Burundi. Tulimkamata kwa sababu ya taarifa tulizokuwa tumezipata kwamba anajihusisha na utengenezaji wa silaha haramu aina ya magobole ambayo anayotumia katika uwindaji wa wanyama pori. Sasa wakati wanampekua askari wa kikosi maalum ambacho kimeundwa katika mkoa huu wa Katavi kinachoshirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ndipo aliweza kukutwa akiwa na mtambo mmoja ambao anatumia kuyeyusha vyuma na baadaye kutengeneza haya magobole.
Karibu mtazamaji, na sasa tukianza habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea mpango wa ukomo wa bajeti uliowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, ambaye amesema serikali inatarajia kukusanya na kutumia kiasi ya shilingi trilioni 34.88 kwa mwaka wa fedha 2020/2021.
Akiwasilisha kwa wabunge mapendekezo ya mpango, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka huo wa fedha, Waziri Dr. Mpango amesema serikali itajikita katika kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati na kuhakikisha ukuaji wa uchumi unaendelea na maendeleo ya watu. Kwa taarifa hii na nyingine nyingi ambazo zimejili jijini Dodoma, tuungane naye Asheri Thomas kutoka katika studio zetu za kanda ya kati jijini Dodoma.
Bado upo kwenye safari ya taarifa ya habari ndani ya TBC, mara hii ikiwa ni TBC Dodoma. Karibu sana mtazamaji. Wabunge wakiongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wanapokea mapendekezo ya mpango, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
Bunge hili ambalo limeanza kwa kamati ni bunge la bajeti. Kwa mujibu wa kanuni ya 97 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, tarehe ya leo tunalazimika kupokea huo mpango wa ukomo wa bajeti kutoka kupitia Wizara ya Fedha.
Nachukua fursa hii kuielekeza kamati ya bajeti na mwenyekiti huko hapa kuwa mara baada ya mkutano huu basi muanze mara moja kuyafanyia uchambuzi mapendekezo yaliyowasilishwa na kuzishauri kamati za bunge za kisekta pamoja na kuishauri serikali.
Akiwasilisha mapendekezo hayo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anataja maeneo ambayo serikali itaelekeza nguvu.
Kujenga viwanda vinavyotumia kwa wingi malighafi zinazopatikana nchini zikiwemo za kilimo, madini na gesi asilia ili kukuza mnyororo wa thamani. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia, uanzishwaji na uendelezaji wa kanda maalum za kiuchumi na kongane za viwanda, viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza thamani ya madini na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu.
Waziri Mpango anasema kuyahusianisha maendeleo ya watu na ukuaji wa uchumi ni jambo lisilokuepeka kwa mwaka wa fedha ujao.
Kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili inalenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, elimu na ujuzi na huduma za maji safi na salama. Shughuli za miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kuboresha huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni, kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ununuzi na usambazaji wa dawa, ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya, kupunguza vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amekutana na vijana wanaopatiwa mafunzo ya awamu ya kwanza ya kilimo cha vitalu nyumba ili kujadili na kutathmini maendeleo ya utekelezwaji wa mradi huo unaosimamiwa na ofisi yake kabla ya kuanza kwa awamu ya pili.
Halmashauri tunachelewa nini kutengeneza mfumo wa kuwalingi hivyo vitalu waanze kuvitumia?
Na kuzalisha kwa faida yao wao wenyewe. Hii benki ya kilimo inamkopesha nani kama sio vijana hawa wa Tanzania ambao ni uzalishaji 59%?
Aidha, Waziri Mhagama ametoa rai kwa wasimamizi wa mradi huo.
Ninaomba greenhouse zote zilizofanyiwa tathmini ambazo hazijakamilishwa vizuri, Katibu Mkuu, makampuni haya yakakamilishe vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana walionufaika na mradi huo wa vitalu nyumba awamu ya kwanza wanaishukuru serikali kwa kuanzisha programu hiyo.
Kilimo cha kisasa kupitia kitalu nyumba kinalipa sana, maana tumeona tunatumia eneo dogo tunapata mazao mengi na ya kutosha.
Ningependa elimu ya kitalu nyumba ifundishwe kuanzia mashuleni kwa sababu vijana imekuwa kama changamoto.
Namna hiyo ndio tumehitimisha mkusanyiko wa habari kutoka hapa jijini Dodoma na kurejesha studio zetu za Dar es Salaam kuendelea na habari tulizonazo. Mimi ni Asher Thomas.
Naam, asante sana Asher Thomas kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Sasa tuelekee kanda ya Ziwa. Maandalizi ya kuanza kwa kazi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi wilayani Misungwi mkoani Mwanza yakiwa yanaendelea, wananchi kutoka sehemu mbalimbali nchini wameanza kuchangamkia fursa za ajira zinazotokana na mradi huo.
Vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini wamepiga kambi katika kijiji cha Kigongo wilayani Misungwi kusubiri ajira, huku wengine wakijenga maduka, migahawa na nyumba za kulala wageni. Taarifa zaidi na Reda Ndesika kutoka kanda ya Ziwa mkoani Mwanza.
Kazi inayofanyika katika mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kwa sasa ni kujenga kambi na kusafisha eneo la kazi. Wote waliobomolewa nyumba kupisha ujenzi wamekwisha lipwa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi mkiangalia wameshapisha eneo la ujenzi wa daraja na magreda bado yanaendelea kufanya kazi kutoa ule udongo ili ujenzi uanze rasmi.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja unatarajiwa kuwa mkombozi wa maisha ya wengi. Baadhi ya vijana waliopiga kambi hapa wanatoka Dar es Salaam, Kagera, Geita, Mwanza na mikoa mingine, na kubwa lilowaleta hapa ni ajira.
Nimekuja hapa Mwanza toka tarehe 15 mwezi wa 12 ndio nimefika Mwanza hii. Na kilichonileta hapa hususan ni ajira. Unaona, mimi ni dereva, lakini toka nilipofika mpaka sasa hivi ajira bado sijapata.
Kazi yangu ni fundi mason, lakini tangia mpaka nimeanza kufuatilia, kwa sababu vigezo vyao ambavyo wamesema kama ni barua kutoka kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, vyote nimekuja navyo.
Mimi ningeomba tu tuangalie na sisi akina dada, kwa sababu idadi iliyomo humo ni akina baba tu peke yake, lakini na sisi tunaweza. Na akina baba humo wengi wao ni mareba kama kawaida, wanashika chepe. Hata mimi mwandishi ninaweza kushika chepe.
Waswahili husema subira yavuta heri.
Ni barua zote nikafanya nimewaletea. Kama nimewaletea, lakini majibu yao wakawa wanasema kwamba subirini, subirini ajira zifanye zitatokea. Sasa tumekaa tumesubiri, mwezi wa kwanza umeisha, mazingira yenyewe tunaolala tunalala saa nyingine nje.
Kazi imekaribia kuanza, kwa hiyo tuko tayari kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais alichotupa ndio hicho tunategemea kukifanya.
Hata hivyo, watu wakisubiri sana huchoka na tetesi lazima zianze.
Macho ya watu wengi wanategemea huu mradi. Sasa watu hawaambiwi ukweli. Na kwa nini swala kama hili kiserikali, kwa nini ukweli kusiwepo? Kuna nini hapo mbele ndio hatujui. Ndio maana watu wanaona wanaongea kuna rushwa zipo.
Kwa hiyo hatujaweza kuingia humu ndani kujua kwamba HR kweli anachukua hiyo hela, kwa sababu ile hatujatamaki.
Kaleta uvumi kwamba sijui watu wanawekwa kwa rushwa, lakini mimi kwa kweli hilo nalikanusha. Hakuna cha rushwa wala nini, sema kazi bado haijaanza.
Waliolipwa fidia wamejenga nyumba bora, huku wengine wakichangamkia fursa za biashara.
Kwa mfano jengo langu hili linabeba takribani watu 20 kwa wakati mmoja kwa kulala, na upande wa mbele ni hoteli ambayo inaweza kuhudumia watu zaidi ya 120 kwa chakula.
Subira yavuta heri.
Naam, kutoka kanda ya Ziwa na sasa tuvuke maji tuelekee visiwani Zanzibar. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amelitaka Jukwaa la Nishati Tanzania kuhakikisha kuwa linaratibu vyema na kwa ufanisi kati ya taasisi za serikali na sekta binafsi ili nchi iwe na nishati ya uhakika. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa ufungaji wa mkutano wa tatu wa kimataifa kuhusu Jukwaa la Nishati Tanzania uliomalizika visiwani Zanzibar.
Lakini rai yangu kwenu au kwa Jukwaa la Nishati Tanzania ni kuhakikisha kuwa linaratibu vyema Na kwa ufanisi linafanya uratibu kati ya taasisi za serikali, taasisi za kitaaluma, mashirika ya kimataifa na wadau wa sekta ya nishati, na mtoe maoni kwa uwazi, kwa sababu nyinyi mmejijenga kama jukwaa la nishati Tanzania. Kwa hiyo angalieni yanayotendeka huko na mtoe maoni kwa uwazi. Kama vizuri semeni vizuri, vibaya semeni tunakwenda siko, tungefanya 1 2 3. Nanyi muwe tayari kushirikiana na hizo taasisi kufanya kazi kwa pamoja na kuona tunaipeleka Tanzania kwenye utoshelevu wa nishati.
Pia ametoa wito kwa wadau hao kuliangalia suala la upatikanaji wa nishati endelevu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo ulikutanisha wadau mbalimbali wa masuala yahusuyo nishati na washiriki kupata nafasi ya kubadilishana ujuzi na uzoefu kuhusu maendeleo ya nishati ulimwenguni.
Tugeukie upande wa siasa sasa, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimekamilisha taratibu za kulipa faini ya shilingi milioni 30 na kumtoa gerezani Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye baadaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM.
Akiongea baada ya kuachiwa huru, Dkt. Mashinji ameshukuru CCM kwa kulipa faini hiyo ili aendelee kutoa mchango wake katika ujenzi wa taifa, huku katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole akielezea azma ya chama chake kufanya jambo hilo.
Lakini leo by surprise nimeshangaa kuona kwamba wana CCM wameweza kujiunga kwa pamoja na kusaidia kulipa hiyo faini. Niwashukuru sana na inanipa faraja kwamba sasa niko kwenye chama dume tayari katika kutoa mchango wangu katika maendeleo ya taifa langu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana wana CCM.
Na tulipewa nyaraka ya mahakama yenye muhuri mbichi wa mahakama, na baada ya hapo tulielekea hapa gereza la Segerea ambako tumekamilisha pia utaratibu, na napenda kuwatangazia kwamba ndugu Vincent Mashinji, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yuko huru na sasa yuko tayari kuendelea kuchapa kazi ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka maendeleo.
Dkt. Mashinji alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 30 au kifungo cha miezi 5 jela.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kinafanya jitihada ya kukusanya fedha ili kuwatoa gerezani viongozi 8 wa chama hicho.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa Chadema Saidi Isa Mohamed na kaimu katibu mkuu wa chama hicho Kigaila Benson wamesema kwa kiasi kilichopatikana uongozi umependekeza kwanza kuwatoa viongozi watatu wa kike ambao ni Esther Matiko, Halima Mdee na Esther Bulaya.
Halima Mdee ambaye gharama yake ni shilingi milioni 40, tayari tumeshalipa. Mheshimiwa Esther Matiko ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa. Na Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa.
Tunaamini wanawake ni jeshi kubwa, na tunatamani Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko watoke ndani, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa.
Hapo jana hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba alihukumu viongozi hao waandamizi wa Chadema kulipa faini ya shilingi milioni 320 au kifungo cha miezi 5 jela.
Na mtungali bado tukiangazia suala zima la siasa, mwenyekiti wa TLP Taifa Augustine Mrema amesema chama hicho kitaendelea kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwani kimeridhishwa na utendaji wa kazi zake katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Mrema amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wanahabari kuhusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika Mei 5 mwaka huu.
Kutokana na uchapakazi wake, Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP iliyokutana siku hiyo kwamba hatutaweka mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi TLP hatutaweka mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na tukakubaliana kwa kauli moja kwamba tutamuunga mkono mwenyekiti wa taifa wa CCM.
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tulioiona kazi anayofanya Dr. Magufuli tulionekana ni vibaraka wa CCM, vikaragosi. Angalia vibaya tukaonekana labda ni mamluki. Sisi sio mamluki, sisi ni wazalendo, sisi ni Watanzania tunaojua tumetoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi. Hatuwezi kufuata bendera, fuata upepo. Kile tunachokiamini ndio tutakachokisimamia, na wala tuko hapa kumpendeza mtu.
Na katika hatua nyingine, Mrema amepongeza maamuzi ya Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Ikulu jijini Dar es Salaam, hatua ambayo amesema inakuza demokrasia ya kweli na kuongeza ushirikiano wa vyama vya siasa.